Tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Tukianza na gazeti la Majira upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Wasiwasi watanda mechi ya watani wa jadi, Simba watoa msimamo, Yanga ni kicheko. Ni kwamba baada ya mchezo wa watani wa jadi, mchezo wa Yanga vs Simba kusogezwa mbele, ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wameweza kupatwa na wasiwasi kuhusiana na hizi taarifa. Taifa Stars yawavutia kasi Burundi. Ni kwamba mpaka sasa kikosi cha Taifa Stars bado kipo mazoezini kujiandaa na mechi yao ya Jumapili dhidi ya Burundi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Cavani kama si United angestaafu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Simba Yanga meno nje Novemba 7. Baada ya mchezo wa Simba na Yanga kusogezwa mbele mpaka Novemba 7, ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wameweza kufurahishwa na hizi habari. Stars yaipigia hesabu Burundi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Giggs amuonya Cavani Man United. Ni kwamba mchezaji wa zamani wa Manchester United Giggs ameweza kumuonya Cavani baada ya Edinson Cavani kutua pale Man United. Burundi tunao Samatta wengi. Ni kwamba timu ya taifa ya Burundi imeweza kujitapa na kujisifia kwamba ina wachezaji wenye uwezo kama Samatta wengi tu. Yanga ya shukuru dabi kuahirishwa. Simba watoa neno zito wakigeukia Pan Africa na Mlandege. Sasa yaiachia mtihani TFF. Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Ndijiki akili ngoma ngumu. Habari hii ni kuhusiana na beki Kisiki kutoka pale Liverpool. Dili la Jadon Sancho, Jurgen Klopp atamnyosha Ole Kweupe. Ni kwamba baada ya Man United kushindwa kumsajili mchezaji Jadon Sancho, ni kwamba kwa sasa ni kwamba Klopp ana nia kumsajili mchezaji huyo kutoka pale Dortmund, na endapo dili litatiki, basi huenda Jadon Sancho akatua pale Liverpool. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Kagere Mugalu wana jambo lao Jangwani. Ni kwamba kuelekea mechi ya watani wa jadi pale Novemba 7, basi Kagere Mugalu wana jambo lao na wanaisubiri kwa hamu kabisa mechi hii. Kimataifa, Jumapili kuna mechi ya kirafiki kati ya Taifa Stars vs Burundi saa 10 kamili jioni Mkapa. Huko FDL mambo mazito, African Lion vs Ndanda. Mechi hii ni Ijumaa Oktoba 9 saa 10 kamili jioni. Calions Mkoko dozi kutwa mara mbili. Mwambusi akomaa kibabe. Kaze ni mambo mapya Yanga. Habari zote ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa inajiandaa na mechi ya watani wa jadi. Wakati kwa sasa ni kwamba Mwambusi ndo anakinoa kikosi hicho cha Yanga wakati wakimsubiri Kaze aweze kutua pale Jangwani. Unaambiwa Cavani vs Partey koleza utamu, kwamba klabu ya Man United imeweza kumpata Edinson Cavani wakati Arsenal wao wameweza kumsajili Thomas Partey. Kariakoo Derby utata mtupu, vigogo Simba Yanga freshi, TFF watupiwa msala kila kona. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Chelsea waonyesha jeuri ya fedha. Habari hii ni kutoka pale EPL kutoka Oktoba 18 hadi Novemba 7. Habari hii ni kuhusiana na mechi ya Yanga na Simba kusogezwa mbele. Yanga ni kicheko tu, wadai Kaze atapata muda kusuka kikosi cha maangamizi. Ni kwamba baada ya mchezo wa Yanga vs Simba kusogezwa mbele, ni kwamba mashabiki na wadau wa Yanga wameweza kufurahishwa na kwamba wamesema kwamba huenda kocha Kaze akapata muda wa kutosha kabisa wa kusuka kikosi kikali pale Jangwani. Meneja Simba ashangazwa na maamuzi ya bodi ya ligi. Ni kwamba meneja wa Simba ameweza kushangazwa na kitendo cha mechi hii kusogezwa mbele. Unaambiwa striker Yanga amng'ata sikio Ajibu. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji wa Simba pale Ajibu ambaye kwa sasa mambo si mazuri kwa sababu anachezea bench kweli kweli. Ndairagije akili zake zote kwa Tunisia. Ni kwamba kwa sasa kocha wa Taifa Stars akili zake zote ni kuelekea mechi ya Taifa Stars vs Tunisia. Taifa Cup kikapu yapata mdhamini. Habari hii ni kuhusiana na mchezo wa kikapu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra kuna habari zifuatazo. Arsenal ya wakera Atletico Madrid, na hii ni baada ya kuwazidi kete Atletico Madrid na kumchukua mchezaji Thomas Partey. Wakati kazi akisubiriwa, mapya yaibuka kikosini Yanga. ZM yampa majukumu mawili mazito, siku ya kuanza kazi ya tajwa.
Ni kwamba kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inamsubiri kocha Kaze aweze kutua hapa Tanzania tayari kabisa kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Yanga. Kagere mwacheni nyie. Habari hizi zote ni kuhusiana na mchezaji Kagere ambaye kwa sasa anatisha kweli kweli pale Simba na kwenye vinara wa mabao anashika nafasi ya pili. Warundi waingia mchecheto kwa Samatta. Ishu ya kuahirisha dabi Yanga yachekelea, Simba yashikwa ni kigugumizi. Ni kwamba baada ya dabi ya Kariakoo kuahirishwa na kusogezwa mbele, ni kwamba kwa upande wa Yanga wao wameweza kufurahishwa, wakati kwa upande wa Simba wao wana kigugumizi kidogo. Steven aitaja siri ya Bwalya na Miquissone. Ni kwamba kocha wa Simba Steven ameweza kutaja siri kubwa kabisa ya mafanikio ya wachezaji Bwalya na Miquissone kwenye kikosi chake pale Simba. Kwa leo tunaishia hapo, nakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare na kutana notification. Asante na karibu tena.